Kufikia sasa ni afueni kubwa kwa Wakenya baada ya waziri wa uraia nchini Julius Bitok kusema kwamba mchakato wa kuchakata vitambulisho vya kitaifa umepunguzwa hadi muda usiozidi siku 10. Akizungumza katika eneo la Katoloni, kaunti ya Machakos, Bitok amethibitisha haya yote kwa kusema kuwa mashini mbili zilizonunuliwa na serikali zitaweza kuharakisha mchakato mzima na Wakenya kupata vitambulisho vyao kwa kipindi kisichozidi siku 10.
Identity Day. Kama State Department tukaamua kwamba tutakuja Machakos ili tusherekee na nyinyi hii International Identity Day ambaye ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu. Mnavyojua, UN ilipitisha kwamba resolution number 16.6 ambayo ina coincide na siku ya leo ndio itakuwa International Identity Day. Na tulikaa chini pamoja na viongozi hapa na tukasema kwamba kwa sababu Machakos is a very strategic county, kwa sababu Machakos ni county ambayo iko na vijana wengi. Tumepata statistics kwamba hapa Machakos tuko na vijana 32,000 ambao wanamaliza form 4 ambao wanataka vitambulisho. Tukasema tutakuja hapa tusherekee na nyinyi na tutakuja na equipment ambaye ni live capture, ili wa vijana ambao wako hapa wote leo tuhakikishe kwamba kila mtu ameweza kupata kipande, kila mtu ameweza kupata birth certificate hapa hapa siku ya leo. Muko tayari kupata hiyo mastakabadhi? Muko tayari? Nataka kuhimiza kwamba kila mtu siku ya leo usiende nyumbani bila kuhakikisha kwamba umeregister na pia kwamba details yako umeacha hapa na kipande utapata within 10 days. Sawa sawa? Ukicapture leo within 10 days uko na ID yako. Ukicapture leo within one day, by tomorrow uko na birth certificate yako. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo?
Kaka Ken 254, Thika.
Kaka Ken 254.